Asante sana. Ukiangalia mwenendo wa ligi yetu ulivyo sasa hivi, nakwambia from the bottom of my heart, hata kama ni mtu unasema kwamba tu ufanye utafiti, upite, ujaribu kufanya research, uangalie mvuto wa ligi yetu. Hii ligi sasa hivi nakwambia imepoteza mvuto kwa kiwango kikubwa sana.
Ndio.
Imepoteza mvuto kwa sababu kuna element ambazo hapa kuna watu wanaweza wakaja wakaniambia mimi, Kingu, tuletee ushahidi, lakini kuna element tu ambazo ushahidi wa kimazingira unaonyesha kabisa kwamba hapa kuna watu wanafanya vitu ambavyo havina nia njema kwa future ya nchi yetu. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano katika hali ya kawaida kabisa hivi, kulikuwa kuna ulazima gani wa yule kocha wa KMC? Kulikuwa kuna ulazima gani wa kocha wa KMC kwenda kutoa kauli ambazo ukiangalia kabisa kwa undani utaona kabisa ni kauli ambazo zilikuwa zina intimidate ile fair competition iliyokuwa inakwenda kufanyika kati ya mechi ya Yanga na KMC.
Ndio.
Hilo ni la kwanza, very simple.
Ndio.
Angalia kauli za kocha baada ya game. Lakini ukitaka kurudi angalia hiyo game ya Singida. Mimi Singida ni nyumbani brother. Hivi kama kuna timu ambayo naweza nikasema kwamba moja na kwamba naweza nasema kabisa na declare mimi ni mshabiki wa Simba. Lakini sijazungumza hili jambo kwa sababu ya kutaka kuifavor Simba. Mimi nazungumza kwa ajili ya mustakabali wa taifa. Hamuwezi kwenda kwenye mechi ya ushindani kwa timu ambayo unaiona si timu ya Singida ambayo
Naam.
wanakwenda kucheza mechi ya muhimu na timu kubwa kama Yanga. Angalia upangaji wa kikosi, umeshanielewa? Lakini angalia pia katika mazingira ya kawaida, unamwona yule kiongozi wa Yanga. Kawaida viongozi kuruhusiwa kuingia kwenye pitch ni sometimes hata kwa watu kupata beji ya kuingia kwenye mpira inakuwa ni shida. Lakini kiongozi angalia, anakwenda mpaka kwenye pitch ya kucheza mpira, anakaa na wachezaji wa Singida Big Star wanazungumza karibia takriban dakika kama 5 6, wachezaji wamemzunguka kama sita. Hata mkasemaga kwamba fair nini mnaita sijui fair game, fair play. We cannot go like this brother. Hii mimi nakwambia kwa tathmini kabisa ya jicho la mtu ambaye ana akili timamu, mtu ambaye ni jasiri, ambaye anapenda taifa lake.
Naam.
Wengine wataleta uyanga, huyu jamaa anazungumza kwa sababu Simba sijui nini na nini. Yeah, I don't care about Simba, about Yanga, lakini lazima turuhusu taifa letu liwe na fair competition kwenye mashindano, ili hata mtu anapoangalia aseme kweli huu mpira umechezwa fair. Yanga brother, mimi nazungumza hapa, I'm telling you, Yanga is the best team. Mimi nakueleza Yanga ni moja ya timu ambazo zimesajili vizuri, ni moja ya timu ambayo ina wachezaji wazuri, wachezaji wa viwango. Singida. Asante sana. Ukiangalia mwenendo wa ligi yetu ulivyo sasa hivi, nakwambia from the bottom of my heart, hata kama ni mtu unasema kwamba tu ufanye utafiti, upite, ujaribu kufanya research, uangalie mvuto wa ligi yetu. Hii ligi sasa hivi nakwambia imepoteza mvuto kwa kiwango kikubwa sana.
Ndio.
Imepoteza mvuto kwa sababu kuna element ambazo hapa kuna watu wanaweza wakaja wakaniambia mimi, Kingu, tuletee ushahidi, lakini kuna element tu ambazo ushahidi wa kimazingira unaonyesha kabisa kwamba hapa kuna watu wanafanya vitu ambavyo havina nia njema kwa future ya nchi yetu. Kwa sababu ukiangalia kwa mfano katika hali ya kawaida kabisa hivi, kulikuwa kuna ulazima gani wa yule kocha wa KMC? Kulikuwa kuna ulazima gani wa kocha wa KMC kwenda kutoa kauli ambazo ukiangalia kabisa kwa undani utaona kabisa ni kauli ambazo zilikuwa zina intimidate ile fair competition iliyokuwa inakwenda kufanyika kati ya mechi ya Yanga na KMC.
Ndio.
Hilo ni la kwanza, very simple.
Ndio.
Angalia kauli za kocha baada ya game. Lakini ukitaka kurudi angalia hiyo game ya Singida. Mimi Singida ni nyumbani brother. Hivi kama kuna timu ambayo naweza nikasema kwamba moja na kwamba naweza nasema kabisa na declare mimi ni mshabiki wa Simba. Lakini sijazungumza hili jambo kwa sababu ya kutaka kuifavor Simba. Mimi nazungumza kwa ajili ya mustakabali wa taifa. Hamuwezi kwenda kwenye mechi ya ushindani kwa timu ambayo unaiona si timu ya Singida ambayo
Naam.
wanakwenda kucheza mechi ya muhimu na timu kubwa kama Yanga. Angalia upangaji wa kikosi, umeshanielewa?
Lakini angalia pia katika mazingira ya kawaida, unamwona yule kiongozi wa Yanga. Kawaida viongozi kuruhusiwa kuingia kwenye pitch ni sometimes hata kwa watu kupata beji ya kuingia kwenye mpira inakuwa ni shida. Lakini kiongozi angalia, anakwenda mpaka kwenye pitch ya kucheza mpira, anakaa na wachezaji wa Singida Big Star, wanazungumza karibia takriban dakika kama 5 6, wachezaji wamemzunguka kama sita. Hata mkasemaga kwamba fair nini mnaita sijui fair game, fair play. We cannot go like this, brother. Hii mimi nakwambia kwa tathmini kabisa ya jicho la mtu ambaye ana akili timamu, mtu ambaye ni jasiri, ambaye anapenda taifa lake.
No.
Wengine wataleta uyanga, huyu jamaa anazungumza kwa sababu Simba sijui nini na nini. Me, I don't care about Simba, about Yanga, lakini lazima turuhusu taifa letu liwe na fair competition kwenye mashindano, ili hata mtu anapoangalia aseme kweli huu mpira umechezwa fair. Yanga, brother, mimi nazungumza hapa, I'm telling you, Yanga is the best team. Mimi nakueleza, Yanga ni moja ya timu ambazo zimesajili vizuri, ni moja ya timu ambayo ina wachezaji wazuri, wachezaji wa viwango. Singida.